Alikubali kusamehe, kwa nini wewe usisamehe? Ndio maana nilisema ni neno nzito. Mtu kwa kusamehe anasamehe akiachilia, lakini mimi kwa majina ninaitwa Reverend Tito, nimetoka katika state ya Massachusetts kwenye siri ya West Springfield. Mimi ninahudumu hapo nikiwa mchungaji kwa kanisa la Pentecost Church International. Sasa na gisi nimefika hapa kwa mlima huu wa Mizeituni, nimefurahi sana kwa sababu nimeona makuu ya Mungu. Kwa hiyo ninaweza kushukuru kwa watumishi ambao waliona ni vema mimi kufundisha neno kwa siku ya leo. Na nilianza kushukuru nikaonesha gisi walivyonipokea na kazi walivyofanya kwa ajili yangu. Acha Bwana awabariki wote. Sasa na neno ambalo mimi niliongelea au kufundisha kwa siku ya leo, neno hilo limetoka katika kitabu cha Zaburi ya 130 na mstari wake wa 4. Hapo ndipo nimezungumzia neno la uzima, neno la ukombozi, neno la rehema ambalo ni neno linaleta huruma ndani ya mtumishi. Bwana sifiwe. Tuliposoma Biblia imetuambia hivi: lakini wewe usamehe, na unaposamehe unaogopwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaposamehe unaogopwa. Ndipo sasa nikafundisha ya kwamba tutazungumza kipengele kimoja tu ambacho tutakuwa na uchunguzi na uchambuzi wa vita ambavyo vinavyopitia mtumishi wa Mungu anapokosa kusamehe mwingine. Ni vita gani anavyovipitia? Tukisoma katika Danieli 9:9 na tukisoma katika kitabu cha Kutoka tena, kinatuonyesha ya kwamba Mungu akaambia Musa ya kwamba nenda umwambie Joshua afanye vita na Waamaleki. Lakini Musa hakujiachilia kwa sababu alikuwa mtumishi wa Mungu. Alienda kwenye mlima wa Mizeituni akapiga magoti, akasaidiwa na watumishi kuinua mikono, akaingia kwenye vita. Anaposhusha mikono, Waamaleki wanapata ushindi. Anapoinua mikono, Waamaleki wanashindwa vita kwa upanga wa nani? Wa Joshua. Lakini watumishi wawili, Aroni na Hur, waliona ya kwamba wamsaidie mtumishi. Semeni amen. Wakamsaidia mtumishi kupandisha mikono. Walipopandisha mikono, wakamtia kwenye jiwe. Mmoja akapandisha upande huu, mwingine upande huu. Mtumishi wa Mungu akaingia kwenye vita kali, akawa na mchoko wa kutosha, na ndio maana walimsaidia, akainua mikono kabisa. Unapoambiwa wewe mtumishi wa Mungu inua mikono, ujue ni mikono ya ushindi, ni mikono ya ukombozi. Ndio maana Mungu alisema ya kwamba atafuatilia yeyote anayefanya mabaya mpaka kizazi cha mwisho cha 4. Huyo ni Mungu. Lakini Musa alimwambia ya kwamba Mungu, kumbuka wanawake uliowatoa Misri, ukiwaua wakose kufika, tutachekelewa na maadui. Mungu alikubali kusamehe. Kwa nini wewe usisamehe? Ndio maana nilisema ni neno nzito tena ngumu. Nikasema wazi ya kwamba mtu kwa kusamehe anasamehe akiachilia, lakini ni lazima akumbuke fulani alinifanyiziaka hiki, fulani alinifanyiziaka hiki.
Sasa anapoachilia hawezi lipiza kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi lipiza kisasi. Ndio maana Mungu akaachilia. Wewe ni nani usiachilie? Hilo ndilo neno la uzima ambalo nilifundisha kwa siku ya leo, nikaonesha jinsi Petro alivyosema kwa ndugu. Akasema, Yesu, nimsamehe mwenzangu mara ngapi? Yesu akamwambia si mara 7, ni zaidi ya hapo. Unaona, ukishuka na maandiko kuna mtu aliyesamehewa, lakini huyo mtu hakuna chochote alichokifanya, kwa sababu alifika njiani tena na kushika mwenzake kwa koo na amesamehewa talanta 10,000, akamshika huyo. Ndiyo Mungu Yesu Kristo mwana wa Mungu akasema, usiposamehe, usipoachilia, kwa sababu maajabu yanaweza kukufikia. Ndugu anakuambia mimi nimeua mtoto wako bwana. Sasa ulikuwa na mtoto mmoja, je, utasahau? Hautasahau, utakuwa ukikumbuka. Lakini sasa unapokumbuka, usiweke shina la ubaya ndani yako, achilia ili na wewe upate ukombozi kama wengine. Na unapoachilia unapata uzima wa milele. Unapoachilia kunakuwa na huruma. Kwanza kunaanza neema, alafu unatumwa kwenye huruma. Ukishapata huruma, lazima umsamehe mtu. Mwambie Bwana, yale uliyoyafanya nimekusamehe, lakini ulifanya vibaya kwa kuniuia mtoto. Unaona? Kwa hiyo nimekusamehe. Na unapomsamehe ni pale mnakula kwa sahani moja, ni pale mnasalimiana, ni pale upendo unadumu. Hapo sasa ndio maana nimesema hili ni neno ngumu lenye uzima wa milele. Ukilishika ndani ya moyo wako linakufunza ya kwamba uachilie, lakini yaliyokupitia hautayasahau. Lakini unapoachilia, yaani unaonesha wewe ni mtumishi wa Mungu. Utumishi unaanza kwa chini mpaka juu. Hata mtoto anayeimba kwenye Sunday school, huyo ni mtumishi wa Mungu kwa sababu anatangaza Injili. Unaona? Ndio maana Yesu Kristo akasema kwa mstari wa Mathayo 18:34 mpaka 35, akasema usiposamehe Bwana na Baba wa mbinguni hata kusamehe kamwe. Huo ndio ujumbe ambao niliutoa. Nikaonesha mifano nyingi sana kama mitatu, jinsi watumishi wa Mungu wanastahili kuwa. Mtumishi wa Mungu anaposamehe anaachilia, haweke shina la ubaya ndani yake. Yaani upendo unajenga, huruma unafuata. Ndio maana Mungu akasema ya kwamba wanadamu mnasahau yale niliyowafanyizia kuwatosha Misri, kuwafikisha hapa. Makuu mumeyaona hapo jangwani, kama ni maji mumeyapata, kama ni nyama mmezila, kwa nini munitendee hivi? Sasa wengi wenu hawafiki. Musa, nataka nikutengeneze wewe mwenyewe, nitakubariki. Hapa ndipo nazungumzia vita vya mtumishi. Tufanye ukaguzi mimi na wewe. Musa akaona si vema yeye kubarikiwa na watu wake wasibarikiwe. Na nisikie, ndio maana Mungu alitoka juu akaja kuzaliwa hapa kwa sababu ya ukombozi. Hangilitusamehe makosa yetu, hangilikuja hapa. Na kama Mungu anasamehe, kwa nini wewe uziwie? Na kama Mungu anaachilia, kwa nini wewe usiachilie? Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo neno nilifunza. Nikaomba kama kuna mtu ambaye yuko na swali hajaelewa mzuri aulize, na hapo labda ndio kwenye tungiliendelea vizuri. Ninaweza kushukuru Mungu kwa kupata madhabahu haya ya Mizeituni. Hii ni safari sasa ya pili ambapo nilikuwa kwenye maombi, nilifundisha neno moja kwamba usijitetee kwa sababu unachunguzwa, na kama utajitetea ujitetee katika haki na kweli. Hilo ndo neno nilifundisha kwenye maombi. Lakini kwa siku ya leo nimwambia watu kwa nini tuwe wenye kusamehe. Tukaingia chini kukagua jinsi nguvu za Mungu zili.
Kupitia mtumishi wake. Kumbe unapokuwa mtumishi wa Mungu, ndugu yangu, wewe ni kusamehe. Kusamehe kwako ni kuachilia, si kwamba eti hauwezi kukumbuka. Mungu akasema kwenye Marko ya kwamba kuna kosa ambalo siwezi kusamehe, unaponikufuru siwezi kukusamehe kama. Kumbe kwa hiyo wandugu, hili neno likae ndani yenu. Na watumishi ninawashukuru kwa jinsi walinipea nafasi. Acha Mungu awabariki na siku nyingine wanikumbuke. Amen.